Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba siku ya kesho kutaweza kuwa na mazungumzo, pia kutaweza kuwa na mkutano ambapo Mheshimiwa Rais mstaafu UHURU KENYATTA ataweza kuhusika na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni kutokana na wao kusitisha maandamano ya pande mbili yanayoendelea kati ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja. Naam, mtazamaji, mkutano huo umeweza kuratibiwa kuanza saa 10 alfajiri, ila idadi kubwa ya watu wanaendelea kutazama iwapo Mheshimiwa Rais mstaafu UHURU KENYATTA ataweza kuhudhuria mkutano huo siku ya kesho. Hii ni kutokana naye kuwa mwenyekiti mkuu wa chama ama mrengo wa Azimio la Umoja, ila amekuwa kutohudhuria mikutano na maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huku akituma barua zake za kuomba msamaha. Ila siku chache zilizopita chama cha Jubilee kilipoweza kuwa na mkutano, kinara mkuu huyu Rais mstaafu UHURU KENYATTA aliweza kuhudhuria kama mjumbe mkuu wa chama hicho cha Jubilee. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, imeweza kuthibitisha kwamba siku ya kesho katika mrengo wa Azimio la Umoja utaweza kuwa na mazungumzo ambapo yataweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC. Ila siku ya kesho ndiyo siku ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kupewa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutekeleza matakwa ambayo aliweza kuyawasilisha ili kusaidia wananchi wa Kenya yatakuwa yakikamilika siku ya kesho. Hivyo basi kutakuwa hakuna tofauti ile, na idadi kubwa ya Wakenya na wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja watakuwa wakisubiri kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kurejesha maandamano katika taifa hili la Kenya, je, yataweza kuleta manufaa yoyote? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.